Kucheza na Fountain Gate, timu ambayo ilikuwa na mwanzo mzuri, lakini mwisho wa siku wakaanza kupoteana. Lakini ukitaja miongoni mwa timu ambazo za mikoani zinasumbua timu kubwa, haukosi kuitaja Fountain Gate. Wewe kama shabiki umejipanga vipi ukikutana na surprise siku hii ya leo, kama mtaondoka na pointi tatu muhimu siku hii ya leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, leo namaliza mzunguko wa kwanza. La pili leo nacheza naye KMC hapa. Kwa Yanga yangu sasa hivi ilivyokuwa bora, nina imani kwamba 4 lazima aniachie pointi zake, liwe goli moja vyovyote vile. Na imani kikosi changu sasa hivi kimefufuka, lazima nichukue pointi zangu tatu niondoke nazo. 4 hawezi akanifunga, yani kabisa. Leo tunamaliza mzunguko wa kwanza kwa amani, na nikimaliza leo najua mtani atakuwa anazidi pointi moja, lakini na imani mzunguko wa pili ninaenda kupambana, yani timu zote nitafunga.
Shetani kutoka kupata point goli 4, goli 5, leo hii unataka goli moja.
Ni matokeo ya mpira, lakini nataka niwaambieni wana Yanga ni kwamba kuna timu inajitafuta ambao iko kileleni, bado inajitafuta, haijakaa sawa, na mzunguko wa pili itapoteza mechi kama tatu, lakini Yanga atapoteza tena, kwa kuwa Yanga alikuwa ameshajitafuta, ashajipata, aliteleza kidogo hapa nyuma, na leo 4 anapigwa goli zaidi ya mbili tatu, tunamaliza mambo yetu.
Wanasema timu inajitafuta, mlifanya usajili mzuri, lakini mwisho wa siku matokeo yakaanza kwenda kombo. Timu bado inajitafuta mpaka sasa hivi.
Anaongelea Koro bado anajitafuta, Yanga ishajitafuta, ameshamaliza, tuliteleza kidogo. Ndio maana nawaambieni wana Yanga ni kwamba leo tunamaliza mzunguko wa kwanza, tukimfunga leo tunazidiwa pointi moja, lakini mzunguko wa pili Simba anafunga timu mbili, mimi zote namaliza.
Anaongoza ligi, timu ambayo unasema inajitafuta,
Kuongoza ligi ni bahati mbaya, hata wewe mwenyewe hapo unaweza kukuta unamuoa mke afa kana ana hela kidogo, kumbe wewe unamshuhudia mshahara wako. Na imani kwamba leo 4 akicheza ndogo ni 4. 4 sijui anapigwa goli 4 leo KMC. Huu ni uwanja ambao umebarikiwa na Mwenyezi Mungu rasmi, huu uwanja kashamkabidhi Yanga. Yaani uwanja tushabarikiwa. Yaani uwanja timu yote itakuja. Yoyote tunaweka.
hata mkicheza na mtani.
Sasa mtani ni nani? Ni bora niambie hata Singida au yoyote, sio Simba. Sasa
Singida jana amefunga,
kafunga tu bahati mbaya tu. Simba wenyewe tu goli wenyewe tu la kimbinde kimbinde, unaona
wamebebwa kivipi wakati mechi 9 mfululizo hajapoteza Shetani?
Anakwambiaje? Usinitake kunitoa mchezoni. Simba bado inajitafuta. Usitaki kuwadanganyeni washabiki wa Simba, ni bado. Nataka nikwambieni ukweli. Haya, Yanga tangu nianze kucheza ligi nishapata penalti ngapi? Nishabeba mimi kwa penalti?
Hamufungi, mnakosa.
No, nataka niwaambieni waigizaji, watu wote wanaoangalia waigizaji, mkiona kwenye jini kabadilika kawa mbuzi, sio kabadilika, kompyuta ndio inabeba na Simba anabebwa na refa. Wajue kwamba Simba inavyoshinda refa ndio anabeba Simba. Na ukiona kwenye kuigiza si mchawi kabadilika kawa mbuzi, kompyuta ndio inafanya kazi hiyo. Wadanganyeni nini watu? Kwa hiyo refa ndio anabeba nini? Koro.
Kwa hiyo wakichezewa faul ndani ya 18 wasipewe penati Simba.
Simba anabebwa. Ndugu mwandishi wa habari, sikizeni tena, tuongee ukweli. Simba viera viera anavyo, moa anavyo. Kwa hiyo anaweza akafanya mpango. Unavyoona Ateba ni mchezaji, Kibu ni mchezaji, Simba ni bado inajitafuta. Na nataka niwaambieni ukweli kabla sijarudi upande wa pili. Tarehe 5 Simba naenda Uarabuni. Anachoenda kufanywa kule, atapigwa goli zaidi ya 3, na akitoka kule analia. Na hiyo hadi naiweka na itunzwe. Naweka hadi ya kunyongwa. Naweka, nisikizeni tena. Naweka hadi ya kunyongwa kama Saddam Hussein. Tarehe 5, tarehe 5 Simba akienda Uarabuni akafunga, akaja na ushindi.
Tarehe 5.
Naomba washabiki wa Simba wataponiona kwenye daladala, kwenye mwendokasi, nyumbani kwangu, popote pale, wanikamate kwa nguvu, wanivue nguo zote, wachukue kamba ya mbuzi, waniweke kwenye shingo, wanipeleke kwenye kituo cha mwendokasi pale mbele ya watu wajae, waniweke kamba, wanifunge. William wa Simba ndio apige stuli, nining'inie nianze kufa. Kipindi natabatapa hivi, roho inatoka, wao wanasema ubaya ubwela. Na nilikuwa nasemaje, mama yangu akifika pale akisema mwanangu anataka kumuua kwanzi, mwanangu Rabi akisema babangu anamuua kwanzi. Na nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu iliyotuondolea maradhi ya corona, na corona sasa hivi haipo, ikatuondolea maradhi ya ukimwi, hakuna ukimwi kabisa, haipo, malaria haipo, ilituletea amani mpaka sasa hivi tuna amani ya kutosha. Ikisikia ile swala kwamba Baba Rabi atakanyongwa kama Saddam Hussein alivyonyongwa, hilo swala isiliingilie kabisa, yake sema wanafanya ubaya ubwela. Tarehe 5 Simba kama kashinda.
Shetani sio mara ya kwanza kuahidi hivi vitu. Mechi ya iliyopita Simba alicheza hapa KMC uliahidi vitu, Simba hivyo hivyo wakakufanyia vurugu kibao. Leo hii unarudi tena.
Alibebwa, lakini mimi kwa niona mimi ndio nakufungwa. Simba nabebwa, ndugu mwandishi wa habari, sasa hivi inaitwa Simba ya kubeba bebwa. Angalia wachukulie, wameokota okota wacheza sasa, kama Ateba si wameokota, Kibu Denis kashaisha. Haya, chukulie Shabalala, unavyoona kuna mtu huyo kashazeeka yule. Timu ni Yanga, timu bora ni Yanga, tuna Maxi. Ndugu mwandishi wa habari, si injinia nani Boka kamtoa wapi? Wao ndio wachezaji ambao hata mheshimiwa wetu rais akiwa anatangaza milioni 5 kila goli, anaona timu ambayo itakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa itatangaza nchini Yanga. Lakini huko kwingine kwa kuwa mama ni timu anapenda timu zote basi, lakini Simba imechoka. Ila Simba ni kubwa jina, kama unavyoona Mr Nice anavyoviumba vionekana, lakini Mr Nice ana jina. Simba ni kikweli ina jina kubwa, imeingia mara 4, lakini sasa hivi Simba imechoka, inabidi isaidiwe. Yaani inabidi isaidiwe kabisa.
Simba hii inashinda na kupata alama 3. Na jana nasikia ametia mkono katika mechi yao.
Ndugu mwandishi wa habari, wewe una macho matatu na wewe una macho matatu, kila mtu kaangalia soga Singida. Wewe unajiita Simba baba, unamfunga Singida goli moja. Mimi tangu DUBE afunguliwe ushaikuona mimi. Sasa mzunguko wa pili utapokuja utakuwa sio moto wa mafuta ya taa, sasa utakuwa ni moto wa gesi, moto hatari. Sasa itakuwa ni 5-5. Timu yoyote kwenye ligi popote pale nitapokwenda lazima nitafunga kila timu, ila nawaambieni ukweli, hii hadi itunzwe. Simba mzunguko wa kwanza kwa Tabora toboi, mzunguko wake wa kwanza wa pili atoboi, anafunga timu Simba atafunga hizi. Wallahi wa billahi, Simba aweza akatoboa mzunguko wa pili. Simba mbovu.
Fountain Gate leo wametamba kupitia mchezaji wao tangu jana, tangu juzi, kuhusiana na Mtenja Rubani akisema Young Africans hawawezi kuwafunga, labda wao ndio wafunge Young Africans. Pia na msemaji wao Issa Mbuza akitamba anakuambia Young Africans hamna ile gusa achia weka pale, leo gusa achia twende kwao. Kauli yake inasema hivyo Issa Mbuza anakuambia leo hamtoki Young Africans.
Msemaji wa wao yuko kwenye kazi, anatafuta pesa kuwafurahisha washabiki wao. Hayo ni maneno. Hata mimi mwenyewe kuna siku nikosea nikaanza kuongea maneno mazuri. Huyu anajua kabisa mimi naenda kufa KMC, anawadanganya. Hii ni Yanga, ndugu mwandishi wa habari, Yanga kubwa. Tuna pointi ngapi mpaka sasa hivi? Pointi moja ndio tuzidi. Huyu 4 pointi sijui 4 mimi sitaki hata kumtaja.
Fountain Gate.
Fountain Gate sijui Fountain Gate sijui. Nawaambieni tena, naombeni msikilizeni kwa makini. Asipopiga goli 4, DUBE zake ni hizi. Sio kama umeelewa, AZIZI KI anapiga hili.
Wanakuambia wana beki Kisiki Makame.
Na kutafuta baada ya mechi.
Huyu beki ana nini? Ndugu mwandishi wa habari, kuna Baka ndio kipa, ndio beki bora Tanzania.
Katika timu yao wanamtoa, kuna mfungaji bora Suleiman Mwalimu ambaye anafanya vizuri.
Nasemaje, kikosi chote cha huyu hapa tunaocheza naye sasa na mguu mmoja wa yao kwa. Sio umenielewa hapo? Na leo asipopigwa goli 4, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope. Waning'oe meno ya juu tu, ya chini wayaache. Yaani wafanye huku damu anaikinga. Yote watoe wanibakize ya chini. Kwa kuwa ya chini ndio mazuri kwa kumuonesha baby. Na serikali ikikuta naongelea leo waning'oe meno yote ya juu na serikali isingilie. Mashabiki wa Koro popote mtaponiona, msipompiga goli 4 waning'oe meno yote ya juu.
Afisa habari wenu Young Africans Ali Shaban Kamwe akitamba akisema mwaka unaenda kuanza, wao mtakuwa mnaongoza kundi, lakini mpaka sasa hivi Young Africans Simba Sports ndio wanaongoza kundi na mwaka unaenda kuanza.
Kwanza kabla sijakujibu swali, angalieni watu ambao mfano kama Ally Kamwe anafanana marehemu Nyerere, angalia Mandela, wale watu ndio wale watu wenye akili ambao wamepewa upeo mkubwa. Ally Kamwe nilikuwa naomba miaka ijayo agombea hata urais, kwa kuwa hili ndio semaji la dunia, sio la Afrika tena, la dunia, anaona mbele. Huyu ndio Ally Kamwe tunampenda. Ally Kamwe msemaji wa dunia, anatufurahisha. Angalia baba, zidi kuwakandamiza baba. Mdogo wangu Ally Kamwe, una degree, kipaji ulichopewa na Mungu, zidi kuwapa maneno. Umetuletea timu bora, umetusajilia wachezaji. Ally Kamwe tunakukubali. Ndio maana mimi Ally Kamwe nilimpa Pamela. Sasa alichokisema Mungu naye hajapenda. Sasa yeye alikuwa anaongelea mzunguko wa pili. Sasa mzunguko wa pili utapofika, narudieni tena, timu yoyote itakapojitokeza sio goli moja, ni kuanzia 4-5, twende 4-5 4-5. Ila Simba atafungwa goli hizi, atafungwa timu hizi Tabora, mimi Azam, Na nani Kagera.
Anafunga timu Simba Sports anakwambia hivi, wewe cheza mechi zako na cheza mechi zake, ili mradi wewe ushinde naye ashinde, usimuombee adui yako njaa. Naye lakini
Hivi ndugu mwandishi wa habari, unavyoona Simba mzunguko wa pili atatoboa kweli timu zote?